Endelee na nirudie tena kuwapongeza tasnia ya filamu chini ya uongozi wa ndugu yetu Steve Nyerere na dada yetu Monalisa. Unajua kwenye maisha mara nyingi tunapenda kukutana na kutumika tukiwa hai, na kwa kuwa hakuna aliyewahi kufariki kutueleza huko mbele kuna kuwaje, lakini wengi tunaamini watu wanaoenda mbele ya haki wanaweza kuona kinachoendelea. Kila mtu anayefanya kazi yoyote kwenye taifa hili, iwe biashara, iwe mfanyakazi, iwe mwalimu, iwe siasa, iwe tasnia ya habari, tasnia ya filamu, tasnia ya mziki, anakuwa anatumika kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana yeye akapata faida kwenye maisha yake, lakini na taifa linapata faida kwa namna moja ama nyingine. Sasa akitangulia mbele za haki, huku tunaobaki nyuma ni wajibu wetu kuonyesha kama tunathamini mchango. Sasa tunaweza kusema kwa wale wenzetu watangulia mbele za haki hatujui huko waliko, lakini kuna familia ambazo kama mimi leo niko hapa, maana yake familia ingetaka kuwa na mimi sasa hivi, lakini natoa muda wangu kufanya kazi za jamii, kushirikiana na wenzangu. Wenyewe wangependa kuwa na baba, wangependa kuwa na mume. Kesho nikiwa sipo, alafu wakaona na wenzangu ambao nilikuwa nao maisha yanaendelea, inawezekana wenyewe wakapata simanzi. Tukio kama hili linapeleka faraja kwenye mioyo ya watu, familia, ukoo, sema kumbe mwenzetu walimthamini akiwa hai, walithamini kazi zake, kumbe hata akiwa hayupo anathamini. Kwa ni jambo ambalo ukiliangalia kwa akili zetu hizi za D2 unaweza kuona jambo la kawaida, lakini jambo kubwa sana. Na hii unaweza kuona kama ni tamasha la kibinadamu, lakini hii ni ibada. Ni ibada kwa sababu tunaombea wenzetu ambao tulikuwa nao, tunasimama kama hivi tulivyo hapa. Hatujui ya Mwenyezi Mungu. Lisali moja baada ya sasa, siku moja baada ya sasa, mwaka moja baada ya sasa. Katika sisi tulikusanyika hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mwingine anaweza kawa hayupo. Tukio hili linaonyesha kwamba pamoja na kwamba hayuko na sisi kimwili, lakini kiroho yuko nasi, lakini tunathamini ule mchango wake, lakini kubwa tunaitia moyo na kuipa faraja familia yake kwamba mchango wa kijana wao, mchango wa ndugu yao, mchango wa baba yao, mchango wa mke au mume aliotoa kwenye taifa hili kwa namna moja ama nyingine tunauthamini, na sisi wenzake tulio hai tunathamini. Kwa hiyo ni jambo Steve, nakupongeza sana Monalisa na wengine wote ambao mlikuwa na wazo hili. Sio kwamba watakuja hapa kesho na naenda kutoa hamasa kwa watu kujitokeza kwamba hawana shughuli za kufanya. Hapana, ni ile kutambua kwamba duniani hapa tunapita. Leo tamasha hili tuna picha za wenzetu tunaziangalia kwa namna yoyote. Tamasha itafanyika miaka miwili, mitatu, mitano, 10 baadaye, mmoja wetu picha yake itakuwa kwenye bango lile. Kwa tunakuja hapa kama kuweka mali yetu sisi kama binadamu, lakini kufanya ibada kwa wenzetu waliotangulia na kuwaombea, hivyo hivyo kuleta faraja kwa familia za wenzetu.